Tuko mtaa wa Chiota, eneo la Tandika, wilaya ya Temeke. Ni katika elimu mlango kwa mlango kwa walipa kodi wetu. Lengo ni kuelimisha walipa kodi wetu, hasa ukizingatia kipindi hiki cha mwezi wa tatu ndio karibu mwishoni mwishoni mwa kipindi cha makadirio ya awamu ya kwanza ya mwaka 2021. Lengo ni kuelimisha ili waweze kujua kwamba ni kipindi cha makadirio kwa wale ambao hawajakadiriwa. Kwa wale ambao wameshakadiriwa tunawakumbusha kulipa kodi zao. Lakini humo humo tunapozunguka katika mitaa ya hapa Tandika ambayo ni sehemu ya wilaya ya Temeke, ni kwamba tunawatambua wale ambao labda hawajawahi kusajiliwa ili na wenyewe wasajiliwe waweze kuwa walipa kodi wema. Lakini jambo lingine, wale ambao wanastahili kuwa na mashine za FD, wale ambao wanazo, na pia tunawakumbusha matumizi mazuri ya mashine ya FD kwa sababu ni hitaji la kisheria kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao wa kisheria ili hatimaye walipe kodi zao kwa njia ya amani kabisa. Elimu tunayoitoa tunaitoa kwa lengo la kuhakikisha kwamba walipa kodi wanalipa kodi kwa hiari, lakini vile vile inatupa nafasi ya kupata maoni yao kama wana dukuduku, kama wana malalamiko, lakini pia kama wana mapendekezo ya kufanya kutuwezesha kuwahudumia vizuri zaidi na wao kuweza kulipa kodi vizuri zaidi. Na ndio maana tunaye hapa mlipa kodi wetu ametueleza mengi sana. Ye kwa bahati nzuri anayo TIN, anayo mashine ya FD na ameshalipa kodi ya miezi 6. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa walipa kodi wengine ambao inabidi waufate ili pale unapoona TRA haulazimiki kukimbia kimbia au kufunga duka, kwa sababu lengo ni jema kuhakikisha kwamba wewe unafanya biashara yako, lakini kwa kufuata taratibu na sheria ili wewe upate kipato cha kuendesha familia yako, lakini serikali na yenyewe ipate chochote cha kuweza kuhudumia wananchi kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa yote tunahitaji barabara, tunahitaji huduma mbalimbali kama matibabu, tunahitaji miundombinu, tunahitaji maji. Hayo yote yanatokana na kodi, na ndio maana na ulinzi vile vile, kwa sababu ukifanya biashara yako katika mazingira ya amani utegemee kubugudhiwa, maana ni kwamba amani hiyo inatokana na ulinzi unaotokana na serikali yenyewe ambayo inafanya hivyo kutokana na pesa ambayo tunalipa kama kodi moja moja au katika wengi. Katika swala zima pia tumewahimiza walipa kodi wetu wala ambao wanastahili kuwa kwenye VAT wafanye utaratibu, lakini wala ambao hawako kwenye VAT kulipa kodi zao kwa utaratibu ambao umepangwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba lengo ni jema kuhakikisha kwamba walipa kodi wanatekeleza wajibu wao kwa njia rahisi lakini ya kirafiki zaidi.
Nashukuru wametembelea maafisa TRA hapa kwa ajili ya kutupa elimu mbalimbali kwa ajili ya ulipa kodi. Na tunaendelea vizuri, kila siku tunatembelea kama hivi. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunapata elimu zaidi na zaidi ambayo hatujapata kabla hapo. Na washauri wafanyabiashara wenzangu wanapokuta TRA wasiwe wanakimbia, kwa sababu kodi haikwepeki. Lazima kufika muda, lazima usajiliwa tu kule, lazima muda wako ukifika unatakiwa ulipe. Nashukuru sana kwa hilo, mtembelee kila muda ili kupata elimu zaidi.
Labda kwa mwaka huu umeshakadiriwa?
Mwaka huu nimeshakadiriwa tayari na nimeenda tu juzi hapo kwa ajili ya kukadiriwa na nimeshamaliza kuchukua clearance. Nimelipa miezi 6 tayari.
Umepata usumbufu wowote katika kukadiriwa na kupata clearance?
Hamna usumbufu niliopata. Nashukuru nimekadiriwa vizuri, nimehudumiwa vizuri. Huduma ziko vizuri zaidi. Nashukuru sana.
Una ushauri gani, kitu gani cha kuboresha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania?
Uboreshaji ni pani kwamba foleni tu isiwe kubwa, kwa sababu hichi kipindi cha mwisho kidogo nakaa msururu mrefu kabisa yani. Kwa hiyo wale wanaongeza wafanyakazi zaidi yani kwa ajili ya kwenye nani mambo ya makadirio.
Labda una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako ambao bado wamechelewa? Wewe umewahi, lakini wengine bado wamechelewa mpaka sasa hivi. Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako ambao bado wamechelewa?
Wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu wawe wasichelewe kulipa kodi, kwa sababu muda unapozidi zaidi kuna penalty ambayo inatokea kwa ajili ya kuchelewesha kodi. Natakiwa muda ukifika kulipa kodi, muda mbadala ufike ulipe kodi.
Hii ni swala zuri kwa sababu zamani tulikuwa tukiwaona tunaogopa, tunafunga ofisi. Yaani muda mwingine hata kama umelipia ni unakuwa bado tuna wasiwasi. Yaani ni ile swala la kisaikolojia tulikuwa tumeathirika. Lakini kwa sasa hivi kiukweli kama elimu uliotoa hapa kiukweli na mimi wenzangu nitawafikishia, nitawaambia ni swala zuri kabisa. Ni swala zuri linatufanya tuwe pamoja na nyie karibu. Sio kama zamani tulikuwa tunawahofia sana. Lakini sasa hivi kwa hili swala mlilofanya elimu kama hivi ni nzuri.
Na ungependa labda tufanye hivi mara kwa mara, kwa kila baada ya muda gani?
Nadhani kila baada inapokaribia wakati wa makadirio kama hivi, mnakuwa mnatutembelea kutukumbusha kumbusha, inakuwa ni vizuri.
Sawa sawa.
Matapeli hawa kwa kweli mimi ninavyoona, mngekuwa mna elimu kama hivi kama wewe ulivyotoa elimu hapo kutuambia kuhusu hilo swala, inakuwa tunajilinda zaidi, kwa sababu mwingine anakuwa na uelewa huo. Unaweza kutaona malizana kwenye simu ambaye mtu sio muelewa. Kwa hiyo inakuwa nani, mjitahidi kutumatuma message kama kwenye simu kuhusu mambo ya matapeli tapeli ya.
Sawa sawa.
Ingekuwa vizuri sana.
Okay, lakini pia wakati mwingine unapata message kutoka TRA kukukumbusha.
Message tunapata kwa kweli.
Okay.
Zinaingia za kutukumbusha kulipa.
Za kukukumbusha. Okay.
Tunazipata.
Sasa au hofii tena message zikija?
Hatofii. Sasa hivi hatofii.
Mimi naitwa Barwani Isa Mkanje, ni graphic designer na ofisi yetu hii inaitwa Ngalawa Arts Printing. Leo nashukuru kwanza tumetembelewa na maafisa wa TRA kutupatia elimu na nimejifunza vitu vingi sana, na kikubwa nilichojifunza kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuomba ni kupunguziwa kodi iwapo kama utakuwa hujaridhika na yale makadirio ambayo umepewa. Kwa mfano kama mimi nilikadiriwa na nilipewa kiasi cha kodi kiasi kwamba nikawa nakifikiria muda wote namna gani nitaweza kukilipa. Na siku zote nilikuwa nakaa na wenzangu tunajaribu kudiscuss namna ya kuweza kukimudu kiasi, lakini mambo tulikuwa tunaona magumu. Lakini leo maafisa TRA wamekuja na wametupa mwanga, wametupa mwongozo kwamba tuna uwezo wa kwenda kuandika barua na wakatufanyia, yani tukaomba watupunguzie kiasi cha kodi. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru. Na kwa ushauri wangu kwamba maafisa TRA pale tunapoenda kuomba TIN number, kabla hawajatufanyia makadirio yoyote, wao wanajaribu kwanza kutupitia, kuja kuangalia biashara tunayoifanya, ni waangalie na mazingira. Kwa sababu sometimes unaweza ukasema, mimi naweza nikatoa maelezo nikasema bwana, naweza kuingiza kiasi fulani cha pesa, wakati huo biashara bado sijaianza, kumbe ikawa sivyo tunavyofanya makadirio haya. Kwa hiyo tunakuwa tunahisi tunaweza nikaingiza 10,000 kwa siku au 7,000 kwa siku, lakini mwisho wa siku unafungua biashara unakuta unaingiza 2,000 3,000 kwa siku, na unashangaa ile biashara faida yako yote na inaishia kwenye kodi. Mwisho wa siku biashara inakufa, tunarudi nyumbani hamna mishemishe tena. Nashukuru kwa hilo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.